Zangu, mbona siwaelewi?
Unauliza vipi? Yaani wewe umekaa hiyo miguu kama ZNZ Zanzibar Kanzuledi, hujui matatizo ya nyumba yako, hujui nyumba yako kuna nini, kuna mashaka gani, kutunza nyumba, kutunza mume. Wewe uko pukara pukara, utafikiri mama mkopeshaji au mama mikopo au mama sakosi.
Mwanao Zuena amepata matatizo. Ndio kwanza tunaenda kumuona.
Eh, na wewe sura kaki azibu niache mimi.
Baba, umemwona mke wako?
Sio kiazi. Haya nakwambia, naona madogo wewe.
Mamkali mwenyewe umeona. Tumeshamtoa mtu ngeo na pesa tushachukua. Sasa hapa tusizungushane zungushane. Nigeie changu na mimi niondoke. Maana nakujua kwenye hela. Tutakuja korofishana sasa hivi. Nigee tu langu niondoke.
Ukitaka nikupe hela babangu, unataka ulale hapa kwangu.
Mamkali sasa ndo mambo gani hayo? Kwa hiyo umeona kwa sababu hela tushapata na unaanza sababu zako hapo hapo za mimi kunikamata nilale ndani. Sikiza nikwambie, mimi uso muda kulala. Nahitaji nikatafute tena pesa. Mimi siriziki na hela ndogo ndogo kama hizi. Kama unafagilia ni wewe mamkali. Nigee hela hiyo bwana.
Mimi nishamaliza. Ukitoa hayo maguu sikupi hela. Choma ndani.
Ile mbona muonevu lakini mshikaji wewe.
Choma ndani.
Lakini mbona tujaongea hivyo?
Unataka hela utaki?
Ila nataka.
Choma ndani.
Fresh hii umenikamata, haina noma. Ila mimi sijapenda kinyonge. Mimi siku nyingine unipeleke kwenye madili yako, wewe utaona. Kwanza nguvu huna.
Wewe mwanao kapata matatizo mazito, kapata matatizo makubwa, kaumia, kapigwa, na sisi utatuona hapa ndo tunakwenda.
Mwanangu Zuena.
Mwanangu Zuena, sasa kwa nini unamdharau anapokuambia hivi?
Zuena.
Imekuwaje sasa?
Baba, hebu twende bwana.
Twende bwana, huyu mke wangu, nguo yangu hii.
Ayo. Naitwa cha mwitu msitu, napenda vitoto vya 2000 mishangazi. Naitwa cha mwitu msitu, ndo tabia yangu nikipita kwisha kazi. Mindo cha mwitu msitu, wenite mshenzi weza kwa nita mpenzi. Walivyo mindo yule skota tende liuzarau mwiba, kwa shika mawili na kwangu mibarida, kwa changanya changanya kawaida, na sifanyi bure nafanya kwa faida. Napenda mapenzi ila kupenda na mwenzenu.
Halo mke wangu.
Mimi nimechoka, nimefika hapa muda mrefu, nimekaa sikinani hapa kama sana micholini vile.
Ah, ushafika mjini?
Yaani mimi muda wote nimefika hapa, ninapiga simu yangu unaiangalia tu kama vile uioni.
Ah, sasa sikiliza. Wewe nisubiri na kuja kukufuata sasa hivi, sawa?
Sawa. Sawa, nimeshakuelewa. Lakini hapa mimi ninakusubiri kwa muda mchache, ukichelewa tu mimi naondoka.
Nisikilize mwanamke, acha kisare. Ah, mambo tushamaliza. Unataka nini tena? Nimekwambia nisubiri hapa. Najua kama una mizigo.
Ndio nakwambia kwamba uwahi kufika, ukichelewa mimi naondoka.
Baba, binafsi mimi sikuwepo na Sikuwa najua chochote kilichoendelea juu ya mke wangu, lakini mara baada ya kupata taarifa nilimchukua mke wangu na kumpeleka hospitali na tukapatiwa huduma. Lakini tulivyorudi nyumbani, nilivyokaa chini na kuzungumza naye mke wangu, aliniambia ni mambo yake tu ya madeni anaodaiwa na huyo dada.
Huyu kijana anaonyesha mshenzi sana eh? Afai hata kurumagiwa. Yaani afai msikitini wala kanisani. Yaani anataka kuniumizia binti yangu kipenzi kwa upuuzi tu wa madeni. Se. Hivi mnamfahamu huyu kijana jina lake?
Mimi simfahamu, lakini kwa mujibu wa maelezo aliyoniambia mke wangu, inasemekana anaitwa Chamwitu.
Chamwitu?
Kwa hiyo mimi binafsi mzee, nimeona baada ya kupatiwa huduma kutoka hospitali, hatua inayofuata ni kwenda polisi, tufungue kesi ili huyo dada akamatwe pamoja na Chamwitu.
Unamfahamu? Wewe unamjua?
Aka.
Sasa mbona mmeshtuka?
Yaani ni hilo jina. Hivi kuna mtu anaitwa Chamwitu?
Ndo jina lake, anaitwa Chamwitu. Nilimsikia Aisha alikuwa akimuita hivyo.
Ninavyojua mimi Chamwitu, kuna mtu kule kijijini anapenda kujisaidia mapolini tu. Yaani starehe yake mizuka yake polini, isiwe Chamwitu huyu. Wezuena. Huyo Aisha wewe unamfahamu?
Ndiyo, namfahamu.
Basi hapo ndo pa kuanzia hapo. Shughuli imekwisha. Wagiriki wanasema fige na kipera. Tunaanza naye. Polisi na muhusu.
Mume wangu, hebu kuwa mpole. Kwa sababu huyu mwanao ni kiranga chake kuchukua pesa za watu. Sasa utakapochukua jukumu la kwenda polisi, wakati huyu pesa za watu kachukua, inakuwaje hapo?
Mimi nilikuwa naona yani hili swala la polisi bora tu uachane nalo.
Hakuna sheria inayosema mtu apigwe. Hakuna sheria hiyo. Uliona wapi? Huyu binadamu hivyo sio chuma hiki.
Mama.
Yaani apigwe tu kwa sababu ya madeni ya upuuzi puuzi.
Lakini baba, sisi kwenye familia yetu hatujui kuna polisi hata siku hii moja babangu.
Leo hii tuende polisi. Hauoni kama tutaenda kuchokoza mambo makubwa?
Au wewe mama unasemaje jamani?
Kweli kabisa mwanangu. Yaani uko sawa kabisa.
Sawa, mimi nitaacha kwenda polisi. Lakini nataka nimjue huyo mshenzi huyo. Huyo anajifanya yeye mwamba, anajifanya yeye mbabe maza, anaitwa Chamwitu. Nataka nimuone ni mtu quality gani, sampuli gani, ana uwezo gani, yeye mwamba kama nani? Yeye toa kiduku. Eh? Yeye sijui nani unanibondia gani yule mjinga mjinga. Nataka nimuone. Nataka kuimba naye. Nataka kucheza. Nataka nimuoneshe Enter the Dragon. Eh? Nimuoneshe wakati wa Jim Kelly, Jim Brown. Nataka nimuoneshe kama mimi nimepita taekwondo, mimi master. Michezo bado ninaiweza, bado mzima, still young.
Sema. Nasemaje?
Haya maumivu niliyo nayo, haya machozi yanitokayo, haya mateso niliyo nayo, moyoni mzigo mzito, dunia imenielemea, nashindwa kutembea, kila napoenda mwishoni kuteleza, maana leo nayoishi sio niloiwazaga jana. Huyu ibilisi kweli kanikamata, ona navyotapatapa majini kama bata. Huu mwiba ulionchoma kweli umenipa gonjwa lisilopona. Utu thamani, furaha na amani kwangu ni historia isiyojirudia. Silali, usingizi siupati, si mchana si usiku nateseka. Amini kwamba wakati wa Mungu ni sahihi. Nasubiri tumaini, huenda labda donda moyoni litapona. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendamo, nashindwa hata kujongea.
Vipi? Mimi sikuelewi mdogo wangu. Yaani nakucheki kwenye simu sikupati vizuri.
Juma, hapa nilipo sielewi. Juma, mimi nimegonga. Nimegonga na ninavyokuambia sasa hivi Juma, maiti ipo ndani kwenye gari.
Umegonga. Sasa mdogo wangu ni zaidi naona mdogo wangu unagonga rafiki yangu mbona?
Juma, Juma, Juma.
Bati. Iko. Iko
Hivi Chamwitu, mbona umebadilika hivyo?
Kwa nini baby?
Maamuzi tena.
Mara mwisho sikumbuki, ila lakini baby, Wewe mwenyewe nadhani unajua. Maisha yangu mimi ya mbio mbio nakimbizana muda wote. Ndio maana sipati nafasi hata kutulia na wewe kuna wakati. Na unajua natafuta pesa mke wangu. Lakini nikipata nafasi tuna spend mke wangu. Mbona kama pasa hivi tuko wote. Na unakumbuka wakati unanipa ule mchongo nilikwambia kabisa mimi nataka niondoke. So kaniambia nilale. Si hapa nimekubali, mimi ninibisha wewe.
Chabu tunakuzuia vizuri tu. Yaani hapo umebaki kwa sababu nilikwambia nakupa hela. Maana ulivyokuwa umelalamika, mara sijui mimi hivi, mara sijui nyinyi hivi. Sasa hizo unaongea nini?
Sikia wewe nikwambie. Wewe mwenyewe unajua mimi mambo yangu mengi. Nipo mchaka mchaka, yani mbio na kutafuta pesa. Na ndio maana kuna wakati mimi sipati muda wa kutulia na wewe. Lakini hiyo haimaanishi kuwa sikupendi. Yaani upo kwenye mfumo wangu wa damu. Damu yangu inapozunguruka basi nawe unazungurushwa na kama upo kwenye bembea. Umenisoma? Si ndio maana uone muda niko hapa. Eh?
Kitu kingine.
Bibi, hii inagonga saizi.
Jamani, sasa mimi najua jamaa tuko ndani. Wewe nikafungue.
Au nipige teke huu mlango nivunje? Hebu gonga tena.
Sikiliza nikwambie mamtu. Hii dharau ujue. Wewe usiku kama huyu mtu anakuja anagonga tu ndani. Huyu ndani mimi utawala wangu. Huyu kwangu natimba muda wote, hataki kuja kugonga mtu yote usiku. Mchana alikuwepo hapa.
Sasa kwa nini mfuga na majani kiasi hiki?
Kaka, damu zilikuwa zinatoka nyingi sana. Damu zilikuwa ni nyingi sana. Wewe unadhani mimi ningefanyaje? Kwa sasa hivi mimi ninachokuomba, naomba unisaidie tujue namna gani ya kufanya ili tuweze kuutoa huu mwili, tujue tunafanyaje bro. Yaani hapa mimi sielewi nifanyaje, sielewi. Ndio maana mimi nimekupigia simu wewe.
Ndugu wangu, kama watu umegonga, kama watu wameona gari, wamesoma namba gari, mdogo wangu, manake maximum ni mimi hapa ndio mhusika, manake mtu mshote. Oya, sikiza, ingia kwenye gari tuondoke.
Sikiliza nikwambie, nenda kulimaliza tatizo. Kama nikimkuta boya mimi namkinda, nachukua mali naingia ndani anaondoka.
Hebu subiri, subiri. Usilete matatizo.
Wewe
Sitaki vurugu zako nyumbani kwangu. Si unanielewa? Mimi kama niko na mwanaume mwingine anakuja hapa, ningekuwa nakulalamikia.
mamtu, hii fezea sio kweli, hii fezea.
Fedha iko wapi? Kama mwanaume utajua. Fedha iko wapi?
Sasa wewe ukitoka nje mimi nitajua nini? Je, ukimtuliza huko kenda kuonga nalo nje mimi nitaelewa nini? Sikilize, usinifanye mimi bwege.
Wewe ungekubali nikutulize nje? Ungekubali?
Sasa hujui kitu kwa nini? Sikiliza nikwambie, mimi natoka mwenyewe mtu.
Subiri, subiri, nakuomba.
Wewe
Fujo zako nakuomba sizitaki. Yaani usije ukaniletea matatizo hapa sasa hivi kwa watu.
mamtu, basha yako ni usiku, wewe mke wa mtu usiku.
Usije Kama nina basha si utajua nikienda Chamwitu.
Wewe ukiliona basha utanong'ona utatoka nalo nje huko, mimi nitaelewa nini niko ndani huko. Sikiliza, usinichukulie poa wewe.
Mwanaume gani atakubali kuishi nje?
Damu itamwagika kama likiwa dume, damu itamwagika ujue.
Hivi Chamwitu mimi niwe na mwanaume mwingine niwe nakulalamikia?
Wewe unaweza sasa usiku naenda nagonga.
Kuwa na amani bwana.
Nina amani. Sasa natega sikio hapo nisikilize.
Mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea, machoni giza linaniziba, kila hatua ninayopiga inanishinda, najihisi nina mkosi au Mungu anioni pengine, kwa vile mapenzi si noti, hayana bei wala thamani. Niliyatoa yote kwako bila hofu wala masharti. Leo nimebaki maumivu, moyo wangu hauna sauti. Rehema, mama yangu mzazi mwenye damu yangu, umegeuka kuwa chanzo cha kilio changu. Umenichukua kila kitu nilichokuwa nacho, hata heshima yangu umeivunja bila huruma yoyote. Niliamini familia